Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTV. We know what you need.
Kim amefunguka na kusema kuwa inafikia wakati anaomba ushauri kwa kila kitu kuhusu nivae nini, hata sasa nina hofu kama sijui hata nivae nini. So hayo ni maneno ya Kim ambayo aliweza kuyasema kwenye moja kati ya episode za show ya The Kardashian. Tunafahamu kwamba way back bana, Kanye West ndio alikuwa anamvalisha mwanadada huyu hapa, kwa sababu alikuwa anahusika na mavazi na kila kitu na vitu kama hivyo. So anaendelea kusema kuwa Kanye West walipoachana alimwambia kwamba kazi yangu pia imeisha. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Kanye West tunafahamu this time yupo kwenye penzi jipya and stuff like that, na baadaye baadaye hivi tutaweza kudondoshia news ambayo inamuhusiana na Kanye West pamoja na mpenzi wake mpya. Itakuwa very very surprised kwako. Je, kwa upande wako wewe unaona ni kwa namna gani ambavyo mtu wako wa karibu anaweza kukuchagulia kitu kizuri sana, na kama ataondoka utapata shida tena kuchagua kitu hicho? Je, ikiwa ni mavazi wakati unatoka zako kwenda kazini na vitu kama hizo hapo, mke wako nyumbani, je, anakuchaguliaga mavazi and stuff like that? Niandikie kwenye comment hapo, itakuwa poa sana. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand CEO.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTV. We know what you need.